Hapa kwangu nachezea tu pesa. Na renji tatu. Hari atakula nyani. Sina shida na gari, sina shida na pesa. Kwangu chochote kile mtu anachotaka nampa.
Sasa unajua kuwa unaongea hivyo, yani unajiamini sana ujue. Hizi pesa labda mwenzetu huwa unazitolea wapi?
Kwa mwizimwi
Mizimu hii tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu atakavyokuwa hewani. Unayemuona mbele yako naweza nikasema ni binti ambaye ni tajiri sana hapa duniani kiujumla. Ana pesa za kutosha. Najua kitakacho kushangaza ni muonekano wake, kwamba muonekano wake ulivyo ni mdogo, lakini itakuwaje anamiliki pesa na magari za kutosha. Basi ungana na mimi kabisa ili uweze kuzipata taarifa hizi na kuzifuatilia moja kwa moja. Basi hakikisha unafatana na mimi. Dada, mambo?
poa.
Mbona umechangamka sana afu kiangalia ni mdogo mdogo sana, vipi? Au ndo mjini mwingi?
So mjini mwingi ni maisha ya ndo alivyo.
Na ndo maisha yalivyo.
Kiangalia pesa zinakuchezea tu hapa kwangu, nachezea tu pesa. Na renji tatu. Hari atakula nyani. Sina shida na gari, sina shida na pesa. Kwangu chochote kile mtu anachotaka nampa.
Sasa unajua kuwa unaongea hivyo, yani unajiamini sana ujue. Hizi pesa labda mwenzetu huwa unazitolea wapi?
Kwa mwizimwi
Mizimu hii ya mababu.
ya mababu
Ya sasa inakuwaje kuwaje ukawa na pesa? Yaani hii mizimu inakuwa inakupatia tu pesa au inakuwaje?
inanipatia kwa sababu ninaiheshimu. Kutoka kwa kuwa mizimu ya kwetu sisi ni unabidi uiheshimu sana. Ukiheshimu utafaidika.
Kwa hiyo kumbe pesa za mizimu ndo kitu cha muhimu kabisa ambacho kinapelekea mtu akawa ana pesa kama hivi. Unaona mdogo lakini una pesa zako, nyumba yako, na hii saluni pia ni yako.
Ndio ni ya kwangu.
Una wafanyakazi wangapi ndani ya hii saluni?
6.
Kwa mwezi unawalipa shilingi ngapi labda?
Kwa mwezi nalipa milioni 1.5 kila mmoja.
Kila mmoja. Ese mtazamaji wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Unaweza ukapata kazi kwa binti kama huyu kwamba nakwambia kwa mwezi analipa watu milioni 1 kila mmoja na anao wafanyakazi 6. Inamaanisha kiasi kisichopungua milioni 6 anawalipa tu watu. Labda sasa mtaani watu wamekuwa na maneno mengi wanakusema kwamba yule binti bwana atakuwa labda mchawi, pesa alizipataje? Wewe unawaambiaje labda?
Cha kufanya waniamini, mimi sio mchawi. Ninaheshimu mizimu ya kwetu ndio ambayo inanipatia hela. Hivyo ndivyo nilivyo ninavyoishi.
Tunaona kuna watu kina mama ambao ni mashangazi, miaka imeenda kabisa, hawana pesa, hawana lolote, eh? Ina maana wao walichelewa wapi sasa?
Hizo ni zilipendwa. Walipochelewa unaambiwa kila kitu kina muda wake. Muda umeisha, wache wazeeke tu.
Kwa muda wao umeisha.
Muda umeisha kutumia hela.
Sasa unatamba, lakini kwa hiyo huwa wanajaribu labda kutembelea vituo vya watoto yatima, watu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia hizo pesa walizonazo.
Ndiyo ninawasaidia wengi sana. Wengi. Ninagawa chakula, mavazi na vitu vingi.
Labda sasa hata mimi mwenyewe mtangazaji hapa nilipo, kama nikihitaji msaada kwako naweza nikaupata.
Unaweza ukaupata wote ule utakao. Wote ule.
Labda na nyumbani kwako, jumba ni kubwa, tumeona ni jumba la kifahari. Labda nyumbani kwako unakaa peke yako au unakaa na nani?
Ninakaa peke yangu.
Jumba lote lile. Uogopi sasa? Unajua binti mdogo kama wewe huna walinzi, jumba kubwa, uogopi?
Siogopi kwa sababu mizimu inanilinda.
Inakulinda kila mtu.
Ndiyo.
Watu wanakuwa na wasiwasi kwa sababu siku hizi kumekuwa kuna mabinti wadogo sana, vijana wadogo, kiachana tu wa kike na wa kiume pia wanakuwa na miliki pesa za kutosha, wakiamini kwamba labda wanakuwa wamejiunga na vyama mbalimbali vya kishirikina, ukiangalia Freemason au wapi, lakini wewe kwa hiyo hujajiunga sehemu yote zaidi ya mizimu.
Sijajiunga kokote. Sio Freemason Wache ama chochote kile kingineko, bali ni mizimu inayonipatia pesa.
Na hiyo mizimu labda huwa unapata muda wa kuongea nao maybe labda, yani tupe kidogo kwamba huwa unaongea nao vipi ili kuletea hizo pesa na zinakuja kwa njia ipi?
Kwa njia yoyote. Naweza nikafanya kazi nikakuta hela inaingia nyingi, ni mizimu huo inanipatia. Haiwezi kunipa hivi hivi, ananipa kwa njia ninayofanyia kazi.
Ina maana kama hapa saluni labda kazi umefanya kwa 10,000, 10,000 zinaganyika, zinajizidisha zinakuwa mara 20 au inakuwaje?
Ndio. Nazidisha. Kama mtu akija hapa akisuka crotch, naweza nikamsuka kwa shilingi 30,000, lakini nikapata 60.
Kwa hiyo kwamba hiyo kumbe wewe ni njia zako tu kwamba moja kwa moja lazima ufanye kazi ndio upate pesa.
Ndio.
Kuna kadawa labda kokote unakatumia, labda kuna mtu unatumia dawa kwamba kuna dawa unaipaka labda asubuhi unapoamka, au kuna dawa unainyunyizia hapa saluni. Tunaona saluni imejaa, ni kila kitu ipo full, na binti tumeona unashuka kwenye gari kubwa. Kuna dawa yote unaitumia?
Hamna dawa yote ninayotumia, bali ninaheshimu mizimu ndio inanipatia hela.
Hakuna dawa.
Hakuna dawa wala kizizi.
Hamna bwana, mbona tunasikia story kama wewe ulishawahi kwenda kwa waganga kwenda kuchukua dawa?
Hakuna. Kwanza waganga kwangu takataka.
Vipi sasa takataka kati kuna watu wanaamini waganga ndio kila kitu?
Waganga sio kila kitu. Heshimu Mungu na mizimu. Hicho ndio kila kitu.
Kwa hiyo wewe unaheshimu tu vitu viwili kwamba Mungu na mizimu ndio vitu ambavyo vinaweza kufanikisha katika maisha yako.
Ndio.
Labda mara ya mwisho kushika pesa nyingi ilikuwa milioni mia ngapi labda? Ni kwamba tufanye saizi una milioni mia ngapi labda benki?
Kwa sasa hivi nina milioni 600 benki.
Milioni 600.
Yes.
Labda kwa siku wewe wastani wako unatumia kiasi cha shilingi ngapi labda?
Kwa siku natumia milioni 1.
Milioni 1.
Ndio.
Ina maana kwa mwezi unatumia si chini ya milioni 30.
Ndio.
Na hizo pesa kwamba ni masharti ya mizimu lazima uitumie hivyo au ni nini?
Ni masharti ya mizimu.
Lazima utumie hivyo hivyo.
Lazima utumie hivyo hiyo pesa.
Na lakini kuna wanachama wenzako ambao labda mnapata pesa kupitia hiyo mizimu, yani labda mnajuana bwana, sisi pesa zetu tunazipata kupitia mizimu labda.
Hakuna wanachama wowote. Ni mimi peke yangu.
Sasa nakurudisha nyuma kidogo, japo samani bosi. Mizimu wewe ulifahamiana nayo vipi? Maybe ulipata kupitia kwa bibi, wazazi, babu au ilikuwaje yani kuipata mizimu?
Mizimu nilipata kupitia bibi.
Alikuunganisha vipi sasa tunataka hapo?
Aliniunganisha. Bibi yangu alikuwa anaheshimu sana mizimu. Kwa hiyo mimi wazazi wangu walipelekwa kwa bibi. Nikaishi sana na bibi. Kwa bibi ndo akaniunganisha na mizimu. Akasema heshimu mizimu utafaidika. Na nimeheshimu mizimu ninafaidika. Unaona? Nina maduka mengi, saluni ziko 6, Kariakoo ninazo saluni 5.
Ndio.
Hapa ninao moja.
Ndio.
Kama hivyo. Nina maduka mengi ya simu.
Ndio.
Mizimu ni kitu bora sana. Ukiheshimu kokote kule unakokabidhiwa mizimu, iheshimu sana. Utafaidika.
Kumbe mizimu ndio kitu bora. Bwana, unaambiwa kwamba hapo ni mizimu ambayo huwa inamsaidia kwa kiwango moja au kingine. Kwa hiyo sasa hiyo mizimu ina maana huwa unaiabudu. Sasa kwenye kuiabudu unaiabudu vipi? Labda kwamba kuna kitu special unaabudu. Unajua kuna watu wanaabudu ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, paka, vitu vingi. We labda unachoabudu kwenye huo mzimu kwamba ni mti au nini?
Mizimu tunaabudu ni mlango.
Acha bwana. Mlango hii milango ambayo kila nyumba ipo.
Hapana. Kuna mlango wako, kuna mlango wake special ambao uko sehemu maalum
Unakuwa ndani ya nyumba au nje ya nyumba?
ndani ya nyumba.
Nyumba ya nani sasa?
Hiyo sasa ni siri yangu.
Kwa hivi vitu huwezi ukavitaja kabisa.
Siwezi kuvitaja. Nitavunja masharti ya mizimu.
Watu wanakuwa na wasiwasi, majirani wanatupa kwamba bwana huyu binti msimuone tu ni tishio hapa mtaani. Magari unao ya kutosha, nyumba unazo za kutosha, na maduka pia umetueleza unayo ya kutosha. Wanakuwa na wasiwasi, maybe labda kuna usiku wa unaenda kuiba au kuwanga. Ili unaliwekaje, unaambiaje
Waniamini mimi siibi wala siwangi. Kwa swala la uchawi siliamini kabisa katika maisha yangu.
katika maisha yako?
Na mizimu imekuweka huru kwamba labda usifungamane na pande yote, kwamba ushirikiano na watu wote unashirikiana nao safi, au kuna watu inabidi usiongee nao?
Naongea nao wote safi. Hauna mtu ambaye nisiongea naye. Hivyo ndo ninavyoishi na watu na majirani zangu katika mtaa huu.
Haujawahi labda maybe kukorofishana na mtu? Unajua kuna watu kwamba akishaona mtu tajiri wanakuwa na wivu, wanakusema sana. Hujawahi gombana na watu
Sijawahi.
kweli?
Kweli.
Na wote wanakuonea kwamba upo sahihi kabisa katika maisha yako,
Sio wote. Kuna wengine nami siko sahihi. Huwa hawaniambii, huwa wanaongea na mioyo yao tu.
na wewe unajua kwamba hao wananiteta.
Siwezi jua. Sijashikilia nafsi za watu.
Ndio. Kwa nini umeamua kwenye nyumba ile ukae peke yako? Kwa nini usichukue watoto wa ndugu jamaa na marafiki ukakaa nao?
Hiyo ni maisha yangu, napenda kukaa peke yangu.
Unapenda tu kukaa peke yako.
Yes.
Na kwa nini sasa uogopi? Unajua watoto wa kike siku zote huwa wanakuwa waoga. We uogopi labda utishiki na chochote kile?
Mimi sio muoga, siogopi.
Kwa nini?
Because mimi mwenyewe ni mtu ninayejiamini sana. Niko ngangari. Kwanza ninajichukulia mimi kama mimi ninaweza. Kwa hiyo siwezi kuteteleka wala siwezi kuogopa. Ndio hivyo ninavyo, ndio hivyo ninavyoishi.
Bwana, hongera sana kwa hiki ulichokifanya. Labda mimi naweza nikaomba hata kiasi chochote cha fedha saizi ukanipa.
Yes, naweza nikakupa.
Basi naomba kiasi chochote unisaidie mimi kama ni msaada.
Shika. Hii ni hela, kanywe tu soda. Nakupa kama tu ya kunywa soda.
Bwana, hizi hela zote unazoziona ni za kunywea soda. Hizi zote ni zangu.
Kanywe soda.
Lo, unakuwa na wasiwasi, hazina dawa yoyote labda.
Hazina dawa. Hizo nimekupa ni za kwako.
Kwa nini sasa mimi nakuwa na wasiwasi? Unajua kuna watu wanasema labda huyo binti ukimpa pesa ndo kwamba ili waweze kufanikiwa.
Wajitahidi kufanya kazi, watafanikiwa.
Yaani kikubwa ni kazi.
Kazi, kazi ni kazi. Fanya kazi utafanikiwa.
Bila kufanya kazi hakuna mafanikio.
Hakuna mafanikio kabisa. Huwezi ukalala ndani afu ukategemea mafanikio. Hiyo never, hakuna kabisa.
Ndio maana yeye bado naiamini mizimu na unafanya kazi.
Ndio.
Bwana, wewe unayeongozana na mimi hakikisha tunafuatana moja kwa moja. Naweza kusema usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Bado naendelea na binti kwamba inakuwaje kwamba anawezaje kumiliki pesa nyingi hivyo bila shida yoyote, na kikubwa anachodai yeye ni mizimu ndo inayomsaidia. Na kuwa na wasiwasi, hujaivamiwa labda na majambazi?
Sijawahi vamiwa.
Wanakuogopa sana hao?
Hapana. Hawaniogopi.
Na kwa mwezi labda huwa unaweza kuikusanya milioni mia ngapi kuipeleka benki?
Kwa mwezi naweza nikakusanya milioni 3.
Hizo zote unazipeleka benki. Sasa milioni 3 na unalipa watu mshahara wa milioni 30.
Ndivyo nilivyo. Nawalipa, inayobaki napeleka benki.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nayolipa milioni 300 nazobaki napeleka benki. Ninazolipa, nitakavyolipa ninazobaki ndo napeleka benki.
Hapo sasa nimekuelewa kwamba kuna watu kwamba zile zinazobaki unazipeleka benki, ndio maana unazidi kupanda kiuchumi. Basi mie nakushukuru, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tumeungana na wewe muda mwingi sana, na tunaweza tukasema tunashukuru sana kwa muda wako. Chao mpaka wakati mwingine. Asante.
Thank you.